Siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana na ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Lola, mtoto wa Whozu pamoja na Tunda, na kuna vitu mbalimbali ambavyo vimetokea, lakini kitu cha kushangaza zaidi ni kitendo ambacho Tunda amekifanya baada tu ya kuona Wema Sepetu pamoja na Whozu wanafanya vitu vyao kupitia Instagram pamoja na Snapchat. Mwanzoni kabisa wiki hili kuna video mbalimbali ambazo tulianza kuziona kupitia Snapchat, Wema Sepetu akiwa anamposti sana mtoto huyu, namna ambavyo anaishi naye na nini, na watu wengi sana wanasema Wema anaishi na mtoto huyu vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi Wema hajabahatika kabisa kupata mtoto, hivyo anamtreat mtoto huyu kama vile ambavyo angemtreat mtoto wake. Na watu wengi wanasema kwamba Wema ni mtu ambaye anapendelea sana kukaa na watoto. Hilo ni jambo ambalo linajulikana kuanzia muda mrefu kabisa. Lakini kuna watu walikuwa wanashangazwa sana kwamba Tunda anajisikiaje sasa baada ya kuona kwamba Wema anaposti video mbalimbali, anaenjoy na mtoto wake na vitu kama hivyo. Kibinadamu, kimke mwenza, mara nyingi sana inakuwa ni ngumu sana kuona mwanamke mwenzako anaishi na mtoto wako vizuri kabisa, na hili jambo mara nyingi sana wanawake wengine wanakuwa hawalipendi. Sasa watu wengi wakawa wanahisi kwamba Tunda atakuwa katika hali gani, kwa sababu kwa mfano siku ya jana ilibidi Tunda pamoja na Whozu waweze kusherehekea birthday ya mtoto wake vizuri kabisa, lakini cha kushangaza zaidi Tunda hakuwepo, na aliyesherehekea birthday hii na aliyepiga picha na mtoto huyu ni Wema pamoja na Whozu. Na pia kupitia Snapchat utaona namna gani ambavyo Wema ameplay part kubwa kabisa siku ya jana, kuanzia asubuhi alivyokuwa anamwandaa mtoto hadi alipoenda shuleni na vitu kama hivyo. Amemwandalia keki nzuri kabisa, amemwandalia chakula kizuri kabisa. Hii yote Tunda anaiona. Sasa kupitia Instagram kuna kitu ambacho Tunda amekifanya na watu wengi wanashangazwa kwamba Tunda una roho ya aina gani? Mbona unafanya hiki kitu na si kawaida kwa mwanamke mwingine kufanya kitu kama hiki ambacho amekifanya. Kupitia Instagram Tunda amemposti mtoto wake na ameandika happy birthday roho yangu. Hilo ndio jambo ambalo Tunda ameongea, na watu wengi wameshangazwa kwa sababu watu wengi walikuwa wanahisi kwamba Tunda atapata hasira baada ya kumwona Wema Sepetu ameplay part kubwa kabisa kwenye birthday ya mtoto wake na vitu kama hivyo, lakini cha kushangaza Tunda hajaongea chochote kuhusiana na Wema na hajamwandikia maneno yoyote mabaya Wema. Hili ni jambo ambalo watu wengi sana wameshangazwa kwa sababu watu wengi walikuwa wanahisi kwamba Tunda atamchamba Wema na vitu kama hivyo, lakini Tunda hajafanya hilo jambo. Na hizi ni comments mbalimbali. Kuna huyu hapa anasema, Tunda siku zote kamwe usijaribu kumwamini mama wa kambo, au kwa lugha nzuri usijaribu kumwamini stepmother. Huyu ni shabiki wa Tunda, anamshauri Tunda kwamba siku zote asijaribu kumwamini mama wa kambo na kumwacha aishi na mtoto wake vizuri. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia kuna huyu hapa mwingine anasema maneno yafuatayo. Anasema, nilivyokuwa sina koromeo, sijui mwanangu akienda kwa mama yake wa kambo itakuwaje, nitawanyonya wote. Na huyu mwingine anasema, Tunda wewe ni msichana mwenye akili, huna hasira wala kisasi. Hilo ni jambo lingine. Na huyu hapa anasema, Tunda ana roho nzuri kwa sababu yeye ndiye ambaye alimwacha Whozu. Angekuwa yeye ameachwa na Whozu pengine angepata hasira. Na huyu hapa anasema una moyo wa kipekee sana. Na huyu anasema nazidi kukupenda Tunda na ninazidi kukuombea uweze ukawa na moyo huu kila siku. Basi kwa asilimia kubwa ya comments mbalimbali hapa ambazo nimekutana nazo kupitia Instagram, watu wengi sana wanampongeza Tunda kwa moyo wake ambao ameonyesha siku ya jana kwa kuandika tu happy birthday roho yangu. Na cha kushangaza zaidi hajaandika chochote ambacho kinaonyesha kama anamchamba Wema Sepetu au kuonesha tabia mbaya kwa Wema Sepetu na vitu kama hivyo. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Hapo chini utaandika kwa mfano leo hii ungekuwa Tunda na unakutana na video kama hizi kwamba mke mwenza au mwanamke ambaye anatoka na mpenzi wako wa zamani anaenjoy na mtoto wako au vitu kama hivyo, anamposti na nini, unahisi ungefanyaje ungekuwa wewe ndio Tunda? Tukutane hapo chini na uweze ukaandika comment yako yoyote kuhusiana na issue nzima hii ya Tunda, Wema pamoja na Whozu. Nikushukuru mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Asante.